Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, na kukaribisha siku nyingine nzuri ya leo, ikiwa ni Jumatano ya maombi, na leo takwenda kujifunza sala ya Bwana kama nyenzo ya kutunyenyekesha Wakristo kila mmoja kwa mwenzake. Na kabla tujajifunza somo la leo, nikualike tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa neema uliyotupatia kupata nafasi hii ya kuweza kujifunza muda huu neno lako. Najikabidhi mikononi mwako tukiomba Roho wako akaweza kuzungumza na mioyo yetu katika jina la Yesu, amina. Katika sala ya Bwana kuna mambo mengi ambayo Kristo aliyazungumza ambayo yatatusaidia kuhakikisha kwamba kila mmoja anamnyenyekea mwenzake. Kwa hiyo hii sala haikuwa tu ni mfano wa vile ambavyo tunapaswa kuomba, lakini ilikuwa ni kitu ambacho kama tukitafakari vizuri kinaweza kutusaidia kunyenyekeana kila mmoja na mwenzake. Sala ya Bwana ina maneno haya: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa hiyo katika sala hii jambo la kwanza kabisa ambalo tunatambulishwa kama wanadamu ni kwamba wote, haijalishi kabila, haijalishi lugha, haijalishi taifa, haijalishi jamaa, Baba yetu ni mmoja, naye yuko mbinguni. Kwa hiyo tukitambua kwamba jamaa yote ya wanadamu ina baba mmoja aliye mbinguni, itakuwa ni rahisi kama kanisa, kama jamii kutendeana vizuri, kutendeana kwa uvumilivu, kutendeana kwa ustahimilivu, kwa sababu sote baba yetu ni mmoja. Kama vile ambavyo ilivyo katika familia zetu, tunakoseana, tunaudhiana, lakini bado kwa sababu ni familia moja tunatafuta namna ya kuweza kusaidiana. Kwa jambo la kwanza ambalo Kristo anatamani tulifahamu katika sala hii ni kwamba sote baba yetu yuko mbinguni, na tukitambua kwamba baba yetu yuko mbinguni, tutatambua pia kwamba sisi ni ndugu, na kama ndugu kuna namna ambavyo tunapaswa kujaliana, tunapaswa kuheshimiana, tunapaswa kubebeana mizigo. Lakini pia sala ya Bwana inaendelea kusema katika lile fungu la 11, utupe riziki yetu. Yaani kwa lugha nyingine Kristo anatuambia kwamba haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni maskini, sote kwa pamoja tunategemea msaada utokao juu kuweza kupata riziki yetu ya kila siku. Yaani yote ambayo tunayapata na yote ambayo tunayavuna, yote ambayo yanasaidia kuendesha maisha yetu yanatoka kwa Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo unapokutana na mtu ambaye anahitaji kitu, hautakuwa na kiburi cha kutoa, kwa sababu unatambua hata hicho ulicho nacho Baba wa mbinguni ameweza kukupatia, na hii itakusaidia kuweza kuhakikisha unanyenyekea na kuheshimu watu wote, kwa sababu wote tunaye Baba mmoja aliye mbinguni na ndiye ambaye anatupatia hata mahitaji yetu ya kila siku. Lakini pia tunasoma katika fungu la 12, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba wanadamu wote tunakosea, na kama wanadamu wote tunakosea, na kama tukilitambua hili litatusaidia kuwa na moyo wa utayari wa kusamehe wenzetu wanapotufanyia yasiyostahili. Yaani wote tunalo deni kwa Mungu, na katika Luka tunaambiwa hili deni ni makosa. Wote tunakosea, wote tunatenda dhambi, hakuna mtu aliyekamilika. Kwa hiyo inapotokea kwamba mwanadamu mwenzako amekufanyia kitu ambacho sio kizuri, kitu ambacho hakifurahishi, inakuwa ni rahisi kwako kumsamehe ikiwa utajifunza sala ya Bwana na kuelewa vizuri kwamba sote tunakosea kwa namna moja ama nyingine, na hivyo hamna sababu yoyote ya kung'ang'ania kosa la mtu mwingine kana kwamba ni kosa lisiloweza kusameheka kabisa. Lakini pia tunajifunza katika fungu la 13, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa hiyo sala hii pia inatutambulisha kwamba ushindi dhidi ya mwovu na majaribu yote ambayo yanakuja mbele yetu unapatikana pale tu ambapo Kristo anafanya sehemu yake. Mwanadamu hana namna yoyote ya kuyashinda majaribu ambayo mwovu anayaleta katika maisha yake isipokuwa Kristo amefanya kile ambacho kinakusudiwa kufanywa ili kuhakikisha kwamba tunayashinda haya majaribu. Na Tukiyatambua haya itatusaidia kunyenyekeana, itatusaidia kupendana, kujaliana na kuheshimiana. Unapokutana na mtu ambaye ana uhitaji, unapokutana na mtu ambaye ana changamoto ambayo watu wengine hawako tayari kushughulika nayo, utashughulika nayo ukitambua kwamba Baba yetu ni mmoja, ukitambua kwamba wote tunakosea, ukitambua kwamba wote tunamtegemea Mungu kuweza kupata mahitaji yetu ya kila siku, na ukitambua kwamba utukufu wote na nguvu zote zina Mungu wetu. Na tusome kile ambacho Ayubu alikizungumza kwa kutambua kwamba Bwana anamiliki kila kitu, na Bwana ndiye baba yetu, na Bwana ndiye mwenye utukufu na nguvu na hata milele. Kama nimeidharau dawa ya mtumishi wangu au kijakazi wangu aliposhindana nami, basi Mungu atakapoinuka nitafanya nini? Naye atakapozuru nitamjibuje? Je, huyo aliyenifanya mimi ndani ya tumbo siye aliyemfanya na yeye? Si yeye mmoja aliyetufinyanga tumboni? Kwa hiyo Ayubu alitambua kwamba yeye pamoja na wajakazi wake wote, Mungu ndiye muumbaji wao, Mungu ndiye baba yao, na kuwatendea kwa hila kwa sababu ya yale mamlaka ambayo alikuwa amekabidhiwa na Mungu ni kujiingiza katika vita ya moja kwa moja na muumbaji wake, kwa sababu muumbaji wa huyu kijakazi wake ndiye muumbaji wake pia. Aliyemuumba huyu tumboni mwa mama yake ndiye aliyemuumba na huyu pia tumboni mwa mama yake. Kwa Mungu atusaidie tutafakari tena sala hii ya Bwana siku hii ya maombi, na tukaweza kujinyenyekeza mikononi mwake siku ya leo. Maombi yetu na sala zetu na maombezi yetu yote yakaweza kupata kibali machoni pa Mungu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ikaweze kuwa pamoja nawe. Na tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, asante kwa nafasi uliyotupatia. Tunashukuru kwa maneno haya na tafakari hii fupi ambayo tumeweza kuipata siku ya leo. Tunaomba yale ambayo yanasumbua mioyo yetu tunapowasilisha mbele za kiti chako cha enzi, ukaweze kututendea sawasawa na mapenzi yako. Atusaidie kuwa washindi na zaidi ya washindi dhidi ya yule mwovu na majaribu yote anayoleta, katika jina la Yesu, amina. Nipende kutumia nafasi hii kukusii pia, kama hauja subscribe uweze kusubscribe katika channel yetu, uweze kulike pia, usisahau kuacha maoni yako hapo na kushiriki na watu wengine, maana kwa kufanya hivyo unasaidia utume huu kuweza kufikia watu wengi zaidi na watu wengi zaidi kuweza kubarikiwa. Basi tukutane tena siku nyingine na wakati mwingine kadri Mungu atakapotupatia nafasi. Kwa sasa nipende kukuaga. Bye bye.